Bwana, tupo kamili gado, kamili gado, tumerejea tena katika burudani na hii hapa sasa ni ngoma tamu kunoga, wanaita The Raven. Kunguru Baba. Utaipenda zaidi, episodi ya 9 ndo hii hapa. Sauti Mr. Burudani ndani nyumba kama kawaida, na kukaribisha tena wewe mfuatiliaji wa kazi za Mr. Burudani. Karibu sana katika burudani hii. Lakini nikukumbushe, Umoja Movie Distribution wanakukumbusha wewe mwana library, mmiliki wa library, zipo zile bei elekezi ambazo tumeziachia. Itakuwa ni vizuri zaidi kama utafanya kazi katika kufuata misingi ili kuipandisha thamani ya kazi yetu. Movies tulikuwa tunauza kama njugu vile. Tunakuja na shilingi 500 mwekea vipande 100. Sasa hivi vipande vya wiki ni shilingi 500 vipande 10. Lakini kwa yule ambaye anahitaji single tatu ni shilingi 1000. Bongo Movie episodi moja ni shilingi 200. Tuipandishe thamani ya kazi yetu ili basi tuweze kuwa na thamani ya kazi ambayo tunaifanya. Karibu sana katika The Rise of the Raven. Hii hapa sasa Kunguru episodi ya 9. Wana tunaanzia hapa katika ngome ya mzee mzima Bwana Jonas Hunyadi. Sasa leo Malkia Elizabeth ama mke wa Mr. Hunyadi alikuwa amekuja hapa, ni katika mapango ambayo yanajihusisha na uchimbaji wa chumvi. Sasa alikuwa amekuja hapo kwa sababu moja tu. Huyu mtu ambaye anasimamia haya mapango, it's a long time, ni muda mrefu sana hajalipa kodi.
Nem háború.
Sasa kama mke wa kiongozi msimamizi wa ardhi hii alikuwa amekuja kwa ajili ya kutaka kujua labda pengine ni changamoto gani inayopelekea mpaka sasa hajalipa kodi. Sasa bibi amekuja kuonana naye, Bibi Elizabeth, kwa sababu ni muda mrefu sasa mume wake ameondoka na hajarudi kwa sababu amesafiri na mfalme wa Hungary.
Erzsébet vagy sége.
Anasema naitwa Elizabeth, ni mke wa Jonas Hunyadi na nimekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuonana na msimamizi wa sehemu hii.
Az ő nátok.
Nina maneno mawili matatu nataka kuzungumza naye. Akakaribishwa, walinzi wakawa wamebaki nje, bibie akaingia ndani. Ni sehemu ambayo inatisha kweli kweli. Wapo wanaume wa shoka wanaendeleza shughuli zao za kila siku, kuchimba chumvi, balaa tupu. Sasa bibie Elizabeth akawa anaingia ndani. Sehemu yenyewe inatisha kweli kweli, kuna kiza.
Na csak.
Ndio, karibu mgeni wangu mashuhuri.
Micsoda illusztris Kár, hogy nem magát a nagy
Karibu sana. Bila shaka ni mke wa Hunyadi, si ndio? You are most welcome.
lehet többé.
Karibu. Pata nafasi ya kukutana na wewe.
Bort.
Naomba tafadhali nenda ukamletee divai.
Hihetetlen szerencse, hogy egy ilyen
Ni bahati ya ajabu sana kukutana na wewe.
ragyogó nap az életünkbe a úrnőjének, és milyen szép asszony.
Mwanamke shujaa, mwanamke wa mtu mashuhuri Mr.
Óta sótömbök
Hunyadi. Anasema ni miezi kadhaa imepita sasa hujalipa kodi.
a bányába.
Sasa nimekuja kutaka kujua labda pengine tatizo ni nini, changamoto ni ipi inakupelekea mpaka sasa hujalipa kodi. Hicho ndio kitu pekee kilichonileta hapa.
Minek neked ekkora saját hadsereg?
Hát ki fog engem megvédeni?
Anasema usijali, nitakwambia.
Hunyad
Akamwambia sikiliza,
Hunyadvára.
katika ngome ya Hunyadi mtu pekee ambaye anaweza kunidai kodi ni mumeo.
Meg tudja oltalmazni.
Lakini it's a long time, ni muda mrefu sasa umepita, mume wako hayupo.
fizeted ki őket.
Lakini pia nimekuja hapa na malalamiko mengine. Wachimbaji wanadai kwamba huwalipi. Sasa nataka kujua pia kwa nini unawanyima haki yao ya msingi ya malipo.
Mit művelsz ezekkel az emberekkel?
Mindenki megkapja, ami neki jár, persze csak ha bizonyítják odaadásukat.
Leváltalak erről a posztról.
Bibi amekuja na mada za ukweli ambazo uzicheki zina point za msingi, lakini huyu mwamba ni balaa.
Levált disznót csinál.
Akamwambia sikiliza, yaani wewe mtoto wa kike unakuja kuniuliza mimi maswala kama hayo?
Szélsz.
És sajnos nagyon úgy tűnik, hogy Hunyadi többet nem jár.
Unafikiri naweza nikakuogopa wewe au nikakuheshimu? E bwana, binti alipokuwa anataka kuleta shida, huyu mzee akaanza kumchapa, kwa sababu cha kwanza ni mtoto wa kike, alafu amekuja kuuliza mambo mazito kama hayo.
Na, történik, beronta a férfi.
Alimwambia sikiliza, mume wako angekuja hapa pengine ningeweza kumwelewa, lakini unakuja mtoto wa kike mrembo. Sasa subiri nikuonyeshe, ujue kwamba mimi siku hata moja sijawahi kumheshimu mwanamke. Umenisikia?
Itt én vagyok az úr.
Mimi ndiye msimamizi wa hapa, sijawahi kupelekeshwa na mwanamke.
Egy nő. Gyomrában.
We ni nani unakuja hapa kunidai kodi eh?
Nőnek.
Hegy gyomrában nincs már.
Ni nani anayeweza kuja kunidai kodi hapa?
Akarsz látni valamit?
Sasa ngoja nikuonyeshe kitu ili uweze kuona kwamba mimi sio mtu wa kawaida.
Kevesen láthatták.
Bibi akakamatwa akapelekwa kwenye upande wa pili na huyu Jibaba. Huyu jamani hatari, kampeleka bibi mpaka ukutani hapa. Anawe unaona kule? Unaona?
Megéri.
Hao wote huku ni wanawake. Mwanamke kwangu hajawahi kuwa mtu wa thamani. Umenisikia?
Nincs olyan porci.
Mwanamke kwangu ni mtu ambaye anatakiwa ateseke.
Itt lenne a helyed neked.
Sasa na wewe unaweza ukawa mmoja wao.
Biztos asszonnyal még úgy sem álltam.
Unaweza kuwa mmoja wao.
Tudod?
Huyu jamani katili wa kufa mtu. Yaani nakwambia ana balaa sio mchezo. Aise, akaanza kumpapasa papasa mtoto wa kike bibie Elizabeth. Kafanikiwa kuweza kumtoroka mpuzi mkubwa wewe. Uliona nichukulia poa? Bibi Elizabeth akachoropoka, mzee kanusurika. Lakini kauona unyama huyu mtu. Huyu jamani hatari. Ana balaa si mchezo. Akamwambia vipi, amesema atalipa deni lake. Wakati binti yupo pale nje, mara ghafla wajomba akanyanyua mishale. Wewe. Ha. Walinzi wa Elizabeth nao wakavuta mapanga. Unasema nini? Ulinzi wa hapa ni balaa. Bibi ikabidi kwanza watulize walinzi wake, warudishe mapanga yao kwenye ala, sababu wakiamsha vipopo hapa itakuwa ni balaa. Kwenye hii ngoma watatoka kirahisi. Bwana we, kabidi Elizabeth pamoja na walinzi kadhaa waliokuwa wamekuja pale, walinzi kama watano hivi, waondoke, kwa sababu huenda wangeleta shida, ingeleta tatizo kubwa zaidi. Bwana, ni utangulizi katika kitu kikali, bonge la movie wanalita The Raven Kunguru Baba. Hiyo hapo ni episode ya 9. Ngoma inazidi kusonga mbele zaidi. Utangulizi huo mzee katika episode ya 9. Elizabeth anataka kujua habari ya kodi kwa sababu mchimbaji wa chumvi huyu hajalipa kodi muda mrefu, lakini anapewa onyo kali. The Rise of the Raven episode ya 9 inasonga mbele zaidi. Sasa atafanyaje? Hatujajua. Sasa baada ya tukio lile katika siku ya leo ni ndani ya Milani, Italia. Kumbuka mfalme wa Hungary alikuwa amekuja ndani ya Italy na kuna baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo alikuwa amekuja kuvichukua kama mafunzo, lakini pia kupewa mbinu mbalimbali na msaada pia kwa ajili ya kuweza kukabiliana na taifa la Ottoman, Uturuki.
Salute.
Sasa alikuwa anakaribishwa, karibu sana. Huyu ni kiongozi wa Italy, Roma.
Avessero poco.
Ma è proprio questo il punto. Il signor Hunyadi ha ingannato Carmagnola e l'intero esercito veneziano, approfittando
Anasema nimesikia kwamba ameambatana na kijana shujaa anaitwa Mr.
Az
Hunyadi Jonas.
I veneziani non fossero
Ni moja kati ya watu ambao wana uwezo mkubwa sana.
franciák nem olyan ostobák, akkor volna.
Anasema usijali, maadamu amefika hapa unaweza ukapata chochote. Wakati hiyo mzee mzima bwana Hunyadi Jonas alikuwa ametulia zake sehemu,
Te bizony raggiung
ma
anapiga stori mbili tatu na viongozi mashuhuri.
centinaia molte
Apata nafasi ya kuambatana na mfalme. Kwa hiyo kupata nafasi na wasaa mzuri
vita.
di vederti
wa kuzungumza pamoja na viongozi ni jambo zuri.
a Milano
Anasema Milan kwa kitambo tumekuwa tukitoa misaada mbalimbali kwa watu wengi, kwa
Úgy hívnak. Orvó.
un valioso.
falme mbalimbali ambazo zimekuwa zikishambuliwa na mataifa mbalimbali, na hii imekuwa ni desturi kwetu, na ndio sababu tulipoona Hungary nayo imeanza kupata matatizo, tulibidi tumuite mfalme ili tuweze kuja kuzungumza naye. Karibuni, jisikieni huru, jisikieni nyumbani. Nakaribishwa.
Dotare.
Anasema bwana, hiyo ni zawadi
Anca.
Restare.
ambayo umepatiwa. Mr. Hunyadi alikuwa amepatiwa zawadi. Amepatiwa zawadi. Zawadi ya nini hatujajua. Kwa nini amepewa zawadi hatujajua. Lakini anasema amepatiwa zawadi.
Questa è la tua sera.
Karibu bwana, jisikieni huru, kuweni na usiku mzuri.
Mondja, hogy ez az...
Okay.
Vieni con me.
Naomba nifuate. Huyu kiongozi alipotoka pale alimuita mzee mzima bwana Jonas Hunyadi.
Giovanni.
Amfuate. Kamleta katika upande wa pili, kuna pisi za maana zipo katika sehemu huku zinacheza mziki, mavazi zilizovaa mzee mzima balaa tupu. Oh,
Azt mondja,
Azt hiszem saját.
you're so beautiful. Wanaume washoka wapo huku wanaangalia watoto warembo warembo. Naye jamaa ameletwa hapa.
Resta con me.
Karibu bwana.
Pagherò il tuo peso in oro ogni anno.
Unachojisikia chochote unaweza kuniambia kwa sababu we ni shujaa.
Akkor
Kwa hiyo lolote ambalo unalitaka utapatiwa hapa. Warembo wanakuja kucheza mbele yake hapo, angalau kuweza kurefresh mind, mfanye ajisikie angalau kawaida kabisa.
arany.
Bwana we, hiyo ndo Milani Italia mzee, hatari. Sasa wakati wanazidi kucheza pale, mara ghafla akaja binti mwingine,
Hanno detto che ti avrei trovato qui, zio.
Vieni, vieni. Stavo corvo dimenticare quel buffondo di restare qui a Milano.
anambia my uncle, karibu karibu sana, waone asili ya Milani.
Tu?
Hello, ni wewe Signora?
Giulietta di Brienza.
Anasema anaitwa Juliet Brigenza.
È mio nipote.
Huyu ni mpwa wangu.
Húga.
Ndiyo, mpwa wangu huyu.
Non sono mai stata in questa stanza prima.
Sijawahi kuingia katika chumba hichi hapo awali mjomba, lakini leo kwa sababu ni siku muhimu
Per gli affari di Stato.
Immagino.
imenibidi niingie hapa. Binti anamuita Juliet Brigenza.
Vieni qui.
Njoo hapa.
Giulietta sarà una compagna.
Juliet atakuwa rafiki yako kamili.
Giulietta tökéletes.
Juliet atakuhudumia chochote ambacho utakuwa unakihitaji katika kipindi chote ambacho upo hapa Milan.
Il della vostra residenza.
Chochote ambacho unakihitaji atakupatia.
Fordíts már.
Veled fog lakni.
Ina maana kwamba ataishi na wewe.
Vele.
Ataishi na mimi? Asema ndio. Huyu Juliet Brigenza akakabidhiwa kwa mzee mzima bwana Jonas. Kwamba Jonas kitambo chote atakachokuwepo hapa Milan, basi huyo Juliet Brigenza ndiye atakayeweza kumtreat. Basi usiku ule ulikwenda mpaka majira ya asubuhi panakucha. Jamaa yupo zake kwenye chumba, alikuwa anapiga maji asubuhi.
Vado io.
Mara ghafla mlango unagongwa. Anaingia bibi Juliet Brigenza. Kuta jamaa ndo ametoka kuoga. Alipocheki mzee ni njemba moja hatari. Imekata kweli kweli.
Cosa
Mara ghafla mlango unagonga, anakwenda anasema nimeleta
Tere.
sta ancora
barua hii, ni barua kwa ajili ya Mr. Hunyadi.
Ti consegnare la persona.
Nimeambiwa nimpatie Mr. Hunyadi mwenyewe. Sipaswi kumpatia mtu mwingine. Akampa pesa. Anambia tulia, nipatie barua. Huyu jamaa alikuwa anatakiwa amkabidhi barua Mr. Jonas Hunyadi mwenyewe. Lakini bibie Juliet Brigenza akamwonga yule jamaa, ile barua bibie akaificha. Hatujajua ni barua ya nini, lakini inaonekana Juliet kuificha. Jamaa akatoka pale akajikausha maji. Ambia nani huyo?
Una.
Kuna barua imekuja ya kwangu.
Un regalo.
Anasema hapana. Hapana. Bibi akamficha akasema sio barua yake.
Da una
Akujaja barua yake. Sasa binti akamwambia bwana nina zawadi. Zawadi yenyewe kamnunulia bonge moja la vazi.
ricordi?
Vazi la masuala ya vita.
Entrambi abbastanza ubriachi quando il
Ile wapo mzee.
Devi
Bonge moja la vazi zuri kweli kweli. Anasema hili ni kwa ajili yako na nimeona nikununulie kama zawadi kwa ajili ya kukusaidia kwenye upande wa vita.
Ma ha detto devi ringraziare ogni giorno.
Bila shaka nafikiri utalifurahia.
Aspetta un
Anasema nashukuru.
Devo vederci in
Ni vazi zuri. Nashukuru. Vazi la chuma kote. Bibi Juliet Brigenza amemnunulia mzee mzima. Bwana Jonas Hunyadi. Bwana sijui kwa nini Juliet Brigenza yupo karibu zaidi na Mr. Hunyadi, lakini labda pengine kuna jambo ambalo lipo chini ya pazia linapikwa. Lakini tayari ameshakabidhiwa katika kipindi chote ambacho atakuwepo hapa Milan, Italy, basi atakuwa karibu zaidi na Juliet Brigenza. Lakini tunamwona Juliet Brigenza tayari ameshaficha barua moja ambayo ilikuwa inapaswa kumkuta mzee mzima bwana Jonas Hunyadi. Bwana tujui nini kinakwenda kujiri zaidi. Hiyo ni episodi ya 9, episodi ya 10 haipo mbali. Tunaunganisha, tunasonga mbele zaidi. Karibu sana katika episodi inayofuata. Asante, karibu tena.